Aydin amerejeshwa nchini kwao.
Kwa mujibu wa mawakili wake wakiongozwa na Ahmed Nasir Abdullahi, watatumia mbinu za sheria kuhakikisha mfanyabiashara huyo ameruhusiwa kurejea humu nchini, wakisisitiza kwamba ana kibali cha kufanya kazi humu nchini hadi mwaka 2023.
Na Abdullahi amesema afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma haikuwa na sababu za kumshtaki mfanyabiashara huyo.
Haya yalijiri huku naibu rais William Ruto akidumisha kuwa kukamatwa kwa mfanyabiashara huyo ni hila za kisiasa.
Harun Aydin alitarajiwa kufikishwa mahakamani leo asubuhi, lakini kwa mujibu wa kundi lake la mawakili likiongozwa na Ahmed Abdullahi, alirejeshwa nchini Uturuki leo asubuhi. Aydin alikamatwa mnamo Jumamosi jioni na maafisa wa idara ya upelelezi kwa sababu ambazo hazijabainishwa. Mawakili wa Aydin wakiongozwa na wakili Ahmed Abdullahi na kuandamana na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi walithibitisha kwamba mfanyabiashara huyo alirejeshwa nyumbani.
Tumeconfirm, tulikuwa tumesikia kuanzia asubuhi, lakini tulikuwa tunataka confirmation kabisa. Tumeconfirm ya kwamba wamemdeport kwa sababu hii mambo yote ni siasa. Kama vile nilisema kuanzia last week ya kwamba huyo mwekezaji Harun ninamjua kutoka kule kwao, na nikaomba ya kwamba kama anashikwa wanishike na mimi, na kama ni terrorist pia mimi ni terrorist.
Mawakili hao hata hivyo wanasema watawasilisha rufaa kupinga kurejeshwa nyumbani kwa Aydin, wakisema ana kibali cha kufanya kazi humo nchini.
We'll file a judicial review. I mean, there's a procedure to challenge all government decisions, especially administrative decisions like this. I think the decision is either made by the Director of Immigration or the minister in charge. And it happens everywhere in the world that when deportation like this one is done for extra legal purpose, because it has nothing to do with the law. It is, I mean, the law is a casualty in this process.
Sudi alitaja hatua ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ya kumkamata na kukosa kumfikisha mahakamani mfanyabiashara huyo kama ya kisiasa.
Hii mambo yote ilikuwa siasa, na kama vile nilivyosema jana, kama mnatafuta naibu wa rais, mkujie naibu wa rais direct. Mwache kuumiza watu hawana hatia, mwache kuumiza wanabiashara. Wameumiza wanabiashara wengi wa Kenya.
We will ventilate his grievance through the court system, and I'm confident that when you try that process through the court, the court will reach a decision that Harun was unfairly treated, it was done contrary to the constitution, and he should be brought back to this country.
Haya yanajiri wakati ambapo naibu wa rais William Ruto kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter ameweza kusema kuwa kukamatwa kwa mwanabiashara huyo kumechochewa na hali ya kisiasa, jambo ambalo ni tishio la kiuchumi hapa nchini. Haya yamewadia huku kukiwa na tetesi kuhusu kuwepo kwa mtu tofauti mwenye jina Harun Aydin mwenye umri wa miaka 29 ambaye alikamatwa nchini Ujerumani mwaka 2001 na madai ya kuhusika na vitendo vya kigaidi, lakini baadaye akaachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi.